Ndugu zangu, wale watu wanaokaa wachumba zao wazungu, jamani, kizungu kinatesa. Hata kama uwe umesoma jamani, Kiingereza kukitafuta, mimi hapa nakitafuta Kiingereza mpaka nachoka. Lakini nilichokuja kugundua, kama hujui English, hujasoma kama mimi mwenzangu, tulosoma Kayumba,
Yeah.
tunajuana. Kama hukijui, lakini ukija kukaa na watu wanajua English, my friend,
Is this on the door? Hmm?
you will know. Yani utajua, lazima utakijua. Maana yake utamkuta, hey Nilan, close the door please.
Oi, oi! The door!
Nilan, the door please. Close the door please. Can you hear me?
It closed. No, you didn't. It closed by itself.
Can you bring me for me another one, please? Okay, you can open for me.
This one is funny.
Oh, no, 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 no.
You closed it when I was going.
Ah, no, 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 Nilan, please go. Go take another. This one, give me. Okay, give it to me. Oh, you are good bye. Mnaona ndugu zanguni, mambo ndo haya. Hapa ni Vingereza, mtoto hajui Kiswahili. Ukimwongelesha Kiswahili haelewi, anakutolea mimacho kama mwanga. We tena unamuongelesha naona, yaani mtoto unamuongelesha Kiswahili. Mtoto anakuangalia hivi. Yaani anakutizama hivi. Mtoto unamwambia kaniletee maji. Na watoto wa kizungu ndugu yangu, ukitaka kuwatuma sio kwamba unawabembe, una nani, unawaambia wewe mtoto mjinga wewe, mpumbavu, na hapa niletee maji huko. Alafu umekuwa mjeuri. Unatakiwa uambie please, nakuomba niletee maji please, hadi kisauti unakibadilisha ndugu yangu. Yaani nimekuja kugundua kwanza Kiingereza kigumu jamani, nisiwafiche. Kuna muda kichwa kinauma.
Yo, can I tell you something very smart?
Mie mpaka mvi zinatoka haraka. Manake mamangu ana mvi kama hizi, lakini mimi zinanitoka kwa sababu ya Kiingereza.
Shut up. Ah! Look out for my
Unaelewa? Yaani watoto na watoto ukikaa, Saa nyingine unaweza ukajifanya eti wamekuja wakimbie.
eye. So you see, in this passage I don't really need water because in here is juice.
Wanakuja kufuata nyumbani huko huko nyumbani kwako.
Yeah?
Utasikia bibi, can you bring us to Auntie Esma please?
Can I have some sweet?
We want to go to Auntie Esma.
No.
Mwenyewe umekaa zako mwenyewe unasema nimewakimbia watoto wanaongea Kiingereza, nikae nyumbani tena. Mama, unashangaa geti linagongwa pi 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 pi, gari yote. Unafungua unakuta watoto, unasema mtume wangu, hawa watoto mimi naongea nao nini? Mwanzo nilikuwa nawakimbia. Nilikuwa nasema mtume, hawa watoto naongea nao nini mimi? Nitaongea vitu gani mimi na hawa watoto? Tunaongea nini? Awe. Nimekaa nakuta watoto wamenifuata nyumbani kwangu. Tena sio kwamba wanakwambia sisi tunalala. Na kulala siku mbili, siku ngapi? Unaelewa? Sasa na watoto afu sasa ndo uko nao hapa mtoto angalieni wenyewe mtoto hapa nimemtuma maji. Nimemtuma maji mtoto hapa. Mtoto kwanza kakataa kuniletea maji mpaka nimembembeleza. Naambia, oh Auntie Esma, I'm tired. Oh, I'm tired. Mpaka unamwambia please bring for me water please. Yaani unaanza kumbembeleza. Lakini watoto wetu wa Kiswahili hapa tunadunda, we mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi nakutuma maji unaniambia you are tired. Kwa nini tired? Mzazi anakuambia ukamlete maji unamwambia uko tired. Yaani unaanzaje kuwa tired kwanza? Jamani. Kweli huku tunapoenda utandawazi, maisha yanabadilika. Watoto wetu tunabadilika tofauti na sisi tulivyolelewa. Watoto wa zamani sisi tulikuwa tunatandikwa.
Watoto wa zamani useme eti oh mama I'm tired, ukiitwa tu Wesma shoot kwanza unasimama unatetemeka, mimi nimefanya nini huko? Mbona mama ananiita hivyo? Unaogopa. Lakini sasa hivi watoto unawabembeleza. Huyo Taia yenyewe naye ukitaka kumtuma kwanza unambembeleza. Taia naomba kalete. Sio kwamba mimi nina wazazi wengi wanalalamika, oh mtoto siku hizi, mtoto sasa hivi mama anamwogopa mtoto. Sio mama anamwogopa mtoto, yani ndio imekuwa sasa hivi maisha yamebadilika, watoto wamekuwa yani hawataki kukoromewa au kupigwa. Watoto wanataka wabembelezwe, watoto wanataka waishi, wanasoma shule za kizungu huko, wanavyobembelezwa na walimu, hamna kuchapwa chapwa, hamna nini nini, basi hayo mambo yanaleta mpaka nyumbani.